Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yap, hii hapa ni tarehe ya 27 ya mwezi ule wa 10 mwaka ukiwa ni 2020, na tukiwa basi Watanzania ni gumzo kwa sasa hivi kwa kuwa tunaelekea katika ule uchaguzi mkubwa wa nchi yetu. Mara baada ya miaka 5 basi tunaenda tena kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa kila Mtanzania, especially kwa siku ya kesho, ikiwa imebaki masaa machache tu, nikukumbushe kuweza wewe Mtanzania kujichagulia maisha ambayo unahisi yatakuwa ni right kwako. Tukiachana na swala zima la uchaguzi, basi Public Media niko na mchongo mzima ambapo nakuletea story inayomhusisha director mkubwa hapa Tanzania lakini pia Afrika. Namzungumzia Director Kenny akiwa ndiye anahusika na kusimamia vichupa vizima vya mtu mzima Diamond Platnumz kutokea pale WCB. Queen of Social Media Rehema Khamis. Kama ambavyo unajua kwamba Diamond Platnumz na Harmonize pamoja na Alikiba ni watu ambao wakiwapiga katika chungu kimoja hawawezi kuiva kabisa. Lakini Director Kenny ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa na alifunguka kwamba mtu alimsogeza pale WCB ni Harmonize mara baada ya yeye kumuita kwa ajili ya kufanya kichupa cha Lava Lava, na ndiyo sababu na safari nzima ya Director Kenny ilipoanzia. Director Kenny ni director ambaye anafanya vizuri na director ambaye pia anahusishwa ama anakuwa nominated katika tuzo kubwa kubwa kama za Grammy na zinginezo za duniani lakini pia za Afrika. Director Kenny anakuwa anahusika kwa kuwa anafanya vichupa ambavyo vinakuwa vinaeleweka. Basi amekuja na amefunguka tena kuhusiana na issue nzima ya Alikiba pamoja na Harmonize. Imekaa vipi ambapo basi mwongozaji wa video hapa nchini, namzungumzia Director Kenny, amesema hana noma kabisa na msanii Alikiba, Ali K, Ali for real na Harmonize Konde Boy kwenye swala zima la kutaka kufanya nao kazi, japo story basi zinadai sehemu anayofanyia kazi, yani production inambana asifanye kazi na wasanii hao. Akizungumza kwenye show ya Planet Bongo ya East Africa Radio, Director Kenny basi ameeleza kuwa kikubwa ni makubaliano ya budget endapo akifanya kazi na wasanii hao pia kazi atakayofanya ifike mbali. Naweza kumnukuu: "Hii ni production ambayo ni ina deal na msanii yoyote kwa atakayefika kiasi ambacho kinapatikana, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndio tunatakiwa kufanya vitu vikali zaidi. Sijabanwa kwamba nisifanye video na mtu fulani, ila ni bajeti ya mtu tu," amesema Director Kenny. "Mimi sina noma na Alikiba wala Harmonize, ninachotaka ni tufanye kazi iende mbali, hiyo ndiyo future yangu. Zamani niliwahi kumcheka Alikiba ili kufanya kazi ilikuwa kipindi cha mwaka 2016 au 2015, aliweza kuongezea zaidi. Kwa hivyo usije ukasema mbona labda kuna kitu kinambana siweze kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo. Hapana, amefunguka kwamba ni bajeti zake tu huwa ni kubwa, hafanyi kazi alimradi tu kufanya kazi, anafanya kazi ili tu kuweza kutoa vichupa vizuri ambavyo vinaendana na soko la sasa hivi na kitu ambacho kitampa sifa yeye kama yeye, yeye kama director. Ukitaka kujua kazi zake basi utakuwa tu utazama vichupa vingi sana vya WCB, ameweza kusimamia mtu mzima Director Ken kutokea pale WCB. Of course, hii hapa ni Public Media. Dropisha comment yako hapo chini uniambie kazi za Director Ken unazionaje, lakini tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nikukumbushe tu usisahau kupiga kura kesho kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 12 itakuwa ni siku ya kupiga kura kwa kila Mtanzania ambaye amefikisha umri wa miaka 18. Ni haki yako kufanya hivyo. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Rehema Khamis. Tukutane tena katika stories zinazofuata. Bye bye.